Ya bana, mambo vipi mda wa Mamba TV? Yani siku nyingine tena ukiwa na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Van kumtafutaji, ukipenda mwite malaya msumbufu. E bana, ni siku nyingine tena tukiwa mitaa ya wauni, aidha tuseme mitaa ya watukufu ya kitu kama hizo. Na kabla tujiendelee na vinginevyo, hakikisha una like channel yetu, share, comment na subscribe ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa, ili mradi uweze kutisha sana. E bana, kwa siku ya leo hapa tuko na M Advisor kama sijakosea hivi ya Kiingereza kigumu ndugu yangu. Eh bwana, tumekuja kupiga naye story moja mbili tatu, na kabla yote tungependa kufahamu aweza kujua hali yake kwanza, na tuweze kuendelea na wengine. Blaza, mambo vipi?
Ha, mambo ni shwari tu bro, labda ya kwako.
Endeleaje na hali?
Ha, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Yes, kwa kunipa uhai.
Shukrani sana kabisa kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Eh bwana, tungependa kufahamu kwanza kabla tujaendelea na mambo mengi, M Advisor ni inamaanisha nini? Labda ile M kwanza, maana ni abbreviation kama sijakosea.
Yes, ile M pale ni mtaxi. Yes, yeah, na maana ni kirefu chake ni mtaxi advisor.
Taxi advisor.
Yes.
Ya, tungependa kujua neno la advisor linamaanisha nini na limetokana na nini labda.
Yes, lile neno la advisor kwa Kiswahili ni mshauri.
Mshauri.
Yes, kwa ilitokana na huduma yangu hii ya uimbaji.
Huduma ya uimbaji.
Yeah, yes.
Okay, so ndo kuna ujiite mtaxi advisor, yani mtaxi mshauri.
Yes. Ndio kama hivyo yani.
Aisee, ni vizuri sana na tungependa kujua ni kipi kilichokushawishi mpaka ukatokea kujikita zaidi sana kwenye masuala ya uimbaji hususan kwenye gospel.
Yes, mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kilichonisababisha kwanza ili nijikite kwenye muziki wa gospel ni kulingana na mengi makuu ambayo Mungu alinitendea.
Yeah.
Yeah, ni mengi ambayo Mungu amenitendea, nikaamua siwezi nikaimba nyimbo za hizi ambazo sisi kwa upande wetu si.
Za kiaina nyingine tofauti na gospel.
Yes. Yes, nikaona niwe namwimbia Mungu.
Okay.
Yes.
Na tungependa kufahamu pia ni ulianza lini kwenye uimbaji, aidha kwenye masuala ya kufikiria kuanza kuimba gospel?
Yes, mimi nilianza mwaka 2022.
2022 ndio umeanza kabisa rasmi.
Yes. Nikaanzaga kabisa mambo ya gospel.
Okay. So labda kwenye kuanza kwako hakuna changamoto zote ambazo umeshawahi kuzipitia kwenye masuala yako ya muziki ya gospel?
Ha, changamoto ni nyingi bro, na haziwezi zikakosa kabisa, lazima changamoto ziwepo. So unajua ni kazi.
Yeah.
Yes, na kila kazi lazima ziwe na changamoto.
Yeah, nafahamu pia hivyo ndio maana nitaka nijue. Alafu pia tukiangalia sana zaidi sana kwa wana gospel waga, yaani tuseme watu waga wanatoa kejeli fulani fulani kuhusiana na wao, aidha kejeli ambazo hazihusiani na wao. Unakuta mfano kama hivyo unaimba gospel ya na unaimba ni nyimbo ni nzuri kabisa, ila hususan sana kwa wasichana unasikia sijui na nini ameenda kujiharibisha kwenye masuala ya haja, aidha anajiharibu kwenye masuala ya kuimba gospel nini, kwa nini asingekuwa hivi superstar nini, anakuwa anapendeza tu vitu vya kishow anapiga.
Ndio.
So kiupande wako kauli kama na hizo waga unazichukuliaje kiupande wako labda?
Kauli kama na hizo mimi kwa upande wangu nazichukulia kawaida sana kwa sababu unajua vijana wa sasa hivi wanataka mambo ya brandi sana, na ukiangalia yani mambo ambayo yanaenda na vibe zaidi sana ni mambo haya ya kidunia au uimbaji wa kawaida huu ni wa Bongo Flavors. Yes. Kwa hiyo wanapoona wanaimba kwenye yani unaimba gospel wanakuchukulia kivingine. Yes, lazima waongee mambo kama nao, lazima wanaweza wakaongea tu, lakini kwa upande wangu mimi sichukulii kwa ubaya zaidi sana, lazima yani kwa sababu yeye lazima aongee kile ambacho mtu lazima aongee kile ambacho yeye anakitaka.
Anakitaka kile ambacho anajisikia.
Yeye yeah, kile ambacho anajisikia mwenyewe.
Okay.
Yes.
So mbaya.
Ndio hivyo.
Na pia vile vile kwenye kuzungumza kwako tuliona ulizungumzia neno brandi. Hivi ningependa kufahamu kwanza, maana neno hilo waga nalisikia sana ila waga linanichanganya.
Ndio.
Hivi brandi, kitu kama brandi ni yani inamaanisha nini?
Yes.
Labda mtu akisema brandi inakuwa inamaanisha nini?
Kwa upande wangu mimi ninaposema branding, yani brandi,
Yeah. Yeah, brand, yani ukisikia mtu anasema brand, mtu anajikuta mwenye brandi. Aiza sijui bwana mimi mwenye brandi zangu. Sasa neno brandi waga inamaanisha nini labda? Maana waga inanichanganya.
yeah, unajua kila mtu ana uelewa wake. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema brand, yani ni kama vile yani Kuwepo kwenye yani kuwepo kisasa, yani mtu akiwa yupo kisasa zaidi anajiona mtu yes, Yani ana brand, yani mtu anajiona yupo kisasa ya zaidi yani.
Yupo kisasa ndo ana brand.
Yani anatembea na muda yani.
Yani kwa kisasa ndo yani kutembea na muda ndo kuwa na brand.
Yes. Unaweza kama unatembea na muda lakini mtu ile kujiona uko wa kisasa zaidi sana, yani mtu unajiona kama yani uko wa kisasa unatembea na muda, mambo kama hayo. Mtu anajiona kwamba yes.
Yani tuseme neno brand inakuwa inaonyesha kama ni mtu ambaye sijui nizungumze, yani ambaye anajikuta sana aiza.
Yes, yani kuna namna fulani mtu unaweza ukaitafsiri hivyo, yani mtu unajiona kwamba wewe yani unakuta mtu yani masifa ni ya kwako.
Oh. Unakuta ni wewe, yani unajikuta wewe ndo wewe tu, hakuna mwingine.
Yes, yeah, kwa kama hivyo yani. Kwa upande wangu lakini.
Yani hapo hiyo ndo brand.
Yes. Unaona. Kwa upande wangu mimi sijui kama. Oh, yes.
Hatari kabisa, inachanganya. So mbaya. Kwa hiyo tunaweza tukasema wewe ndio pia una brand.
Yeah, kwa upande wangu lazima niwe na brandi, yani kila mtu lazima awe na brandi kwa sehemu yake.
Yeah. Kwa masuala ya gospel una brand yako.
Yes, lazima. Yeah, kwa masuala ya gospel lazima niwe na brandi yangu. Maana na sisi huku pia kuna wetu ambao yani tuna wetu ambao wanatufuatilia, lazima tuwe na brandi.
I say. Yeah.
Unakuta tunakuwa tunajisikia vizuri kufuatiliwa.
Kaka mkoso wapi sana.
No.
Okay, ni vizuri sana na tungependa kufahamu pia kiupande wako Mr. ni M advisor, as a tax advisor.
Yes. Yes.
So tungependa kujua ni kiwango gani aidha ni level gani zaidi sana ambao huwaga unatamani wewe kama wewe uifikie kwenye masuala la muziki wa gospel.
Yani hilo ni swali nzuri sana. Mimi nataka nifike mbali bro.
Yeah.
Nataka ni yani hata yani nifike yani niende kimataifa, niende viral zaidi kwenye muziki kwa sababu nipeleke injili ya Mungu mbali.
Viral kimataifa.
So unajua hilo ndio lengo kuu sisi kama wana gospel.
Yeah.
Yani kwa upande wangu mimi nataka nipeleke injili mbali. So natamani sana nifike mbali kwenye muziki.
Okay.
Yes, nifike mbali, nyimbo zangu zisikike nje ya nchi, watu wazisikie na watu wapokee kitu kizuri kutoka kwangu.
Toka kwako.
Yes, itakuwa ni vizuri sana.
I say. Ya, hapo inakuwa sio mbaya, inakuwa ni vizuri sana. Na pia kitu kingine tungependa kufahamu kwanza ni aina gani ya msanii ambao unaweza ukasema huyu hapa aidha mwimbaji wa gospel ambao unaweza ukasema ukimuona tu anavyoimba muonekano wake na nini unasema huyu hapa yani anafaa kuwa role model wako.
Yeah.
Yeah.
Mimi ni wengi sana, ni wengi.
Ni wengi sana.
Ila sasa nikataja wote. Yes, kuna kama Brother Obi Alpha, tuna Paul Clement, yes, tuna Brother Godluck Gosbert.
Yes.
Yes, wale watu waga napenda sana wanavyofanya kazi.
So au tuseme ndo ambao waga unafuatilia zaidi sana, waga unachota vitu kutoka kwao.
Yes. Yes, waga nafuatilia sana huko.
Okay, ndo role model wako.
Yes.
I see, ni hatari.
Yes.
So lakini ingekuwa ni vizuri na wewe ufanye makubwa zaidi ili mradi uweze kuwa role model wa wengine. Hilo sana unalionaje?
Yes, ni kweli. Ni swala zuri sana.
Yeah.
So, unajua ni moja kati ya ndoto zangu na mimi pia.
Okay.
Unajua ile kuigwa ina maana ukiwa unaigwa lazima inaonesha, yani waga inaleta jibu kwamba na wewe unafuatiliwa. Yeah, yes, unafanya vizuri.
Unafuatiliwa na unafanya vizuri. Ya, maana mtu anaweza kaiga kitu ambacho kinaenda vibaya no.
Yes, ni kweli.
Yeah. Lazima ufanye yani lazima ufuatilie aidha uige mfano kutoka kwa mtu ambaye anafanya vizuri.
Ni kweli kabisa.
Ya, yeye itakuwa ni vizuri. Na pia kitu kingine tungependa kufahamu kufuatana na muziki wa gospel kwa hapa kambini, labda unaonaje mafanikio, maendeleo ya wanamuziki wa hapa gospel ukoje?
Yes. Hapa pia naona mambo yanaenda vizuri kwa sababu mziki unasikika nje na kuna baadhi ya wanagospel ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Okay.
Yes, wanaimba vizuri na nyimbo zinabariki kabisa.
Zinabariki, zinatukuza.
Yes, yes, zinatukuza.
Okay, na kwa hapa kambini ni msanii ambaye nani, ni msanii yupi wa gospel ambaye akija akasema eti bana taxi advisor, mimi kama mimi nataka nipige na wewe bonge la songo, aiza bonge la nyimbo, uwezi kabisa hata kusubutu kusema kwa sasa sina muda, yani uwezi kumkatalia kivyovyote vile, ni nani?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba yani nikueleweshe kwanza kitu kimoja.
Yeah.
Sisi kama wana gospel waga hatuna ubaguzi.
Okay.
Yeah. Kwa upande wangu kwanza mimi, yani kwa upande wangu mimi waga sibagui mwimbaji yoyote yule.
Upande wako.
Unaona?
Okay.
Yaani maana akija yoyote ule, akiwa tu yupo na yani yupo tayari kufanya kazi, Tunaweza tukafanya naye kazi kwa sababu lengo ni moja. Yawezekana yeye ana malengo mengine, lakini lengo langu mimi ni kusogeza injili mbele. Kwa akija yeyote ule lazima nifanye kazi.
Lazima ufanye naye kazi.
Yeah, lazima nifanye naye kazi.
So kama so kali,
Yeah. Unasemaje?
Kama nyimbo hiyo hasa gospel yenyewe sio kali.
Ah, kama sio kali lazima tuifanyie kazi, tuiweke kwa kali.
Yeah. Lazima ufanye marekebisho.
Yes, lazima tuirekebishe na tufuatilie hata watu wengine ambao wanajua kuandika nyimbo.
Yeah.
Yawezekana vichwa vyetu vyenyewe havitoshi kutengeneza wimbo, tukaenda kwa wengine wana gospel ili waendelee kutusapoti na kutusaidia kuandika zaidi ili wimbo uwe mzuri.
Okay.
Mambo kama nayo.
Uwe mzuri zaidi sana.
Yes.
Ya, bwana, tuseme shukrani sana na kwa leo tuishie kwa hapa. Naweza kukutana katika mambo mengine gari ya kibless, unajua kikubwa ni uhai.
Yes. Yes.
Ya, kubwa ni uhai kabisa. Na tukienda kwa kumalizia, tungependa utoe neno moja tu kwa wale ambao waga wanakufuatilia na hususan sana zaidi sana kwa mashabiki wa Bmamba TV.
Yes, mimi naweza nikasema waendelee tu kutufuatilia na pia wasisahau kuwafuatilia nyinyi ambao pia mmekuja kufanya interview na mimi.
Yeah. Okay.
Yes. Hilo litasaidia zaidi na Mungu atazidi kuwabariki. Yes, waendelee kufuatilia mziki wetu hapa Kempo. Wasiendelee tu kuangalia kwa wale ambao wana majina makubwa, wafuatilie hata sisi ambao ni machipukizi. Maana nitajiita chipukizi maana sijatoboa na nyimbo zangu hazijafanikiwa kusikika zaidi sana.
Hajafanikiwa kusikika zaidi sana.
Yes, yeah, ni kweli.
Yeah, hiyo ni lazima iwe hivyo.
Ni kweli kabisa.
Yeah, bwana, shukrani sana kwa muda wako pia. Tutoe shukrani kwa watazamaji wote wa Bmamba TV, yeah, tukiwa na M Advisor, yeah, yani ikimaanisha ni mtax advisor, mshauri. Eh bwana, ni Bmamba TV hapa tena na Mr. Single Boy and the mic hapa. Na nyuma ya kamera ikiwa ni Vando mtafutaji, ukipenda muite malaya msumbufu. Tutakutana kwenye vigongo vingine gari ya Kiblesi. Make sure una subscribe channel yetu, like, share na comment ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa. Tuseme bye bye.